Mfuata Ibenge tena.
Ya, tunamfuata Ibenge, atatusamehe wote, watatusamehe. Ya, tunakwenda kwa shughuli moja tu ya kuchukua alama tatu. Yes, zituvushe twende robo finali. Robo finali ni sehemu ambayo mpaka CAF wenyewe wanatamani kuona sisi Dar es Salaam Young Africans tunakwenda. Huwezi kuipeleka timu zinazokwenda robo finali halafu nchi kama Tanzania isipeleke robo finali timu katika michuano ya CAF. CAF wenyewe wanatutakia kheri na baraka sisi tuweze kuingia robo finali kwa sababu ya balaa wanaloliona. Nani anaweza akajaza uwanja kama tunavyojaza sisi michuano ya klabu bingwa? Hakuna. Ni sisi labda kidogo michuano hii inapokuwa imefika nusu fainali, labda fainali, ndo Waarabu wanaweza wakajaza uwanja. Lakini wa kwanza ni Yanga.
Ila wa kwanza ni Yanga kujaza uwanja.
Michuano yote inapokuwa inaanza kimataifa, sisi ndo tunaojaza uwanja na ndo tunapokuwa tunacheza sisi ndo mechi ambayo inakuwa ina mvuto zaidi katika bara la Afrika. Yeah.
Pengine watani zenu wanasikika wakisema labda mkampigie magoti Ibenge na mkubali masharti ya Ibenge, kunywa gahawa na msuli na tende.
Kwanza nimesikitika kusikiliza maneno hayo kazungumza Kisugu. Nimesikitika sana. Mtu kama Kisugu anazungumza maneno hayo. Kwanza Kisugu, ukimwangalia Kisugu, wewe uko wapi? Shirikisho. Ameingiaje shirikisho? Ameenda shirikisho akiwa nafasi ya ngapi?
Tatu.
Nafasi ya tatu. Hasa mtu ambaye amefeli anakuja kuzungumza na sisi ambao tuko klabu bingwa. Uko serious kweli? Yaani itokee tu kwamba sasa hivi hapa wanatakiwa watu waoge waende mjini, anaenda yule? Shabiki wa Simba yote anaenda mjini?
Hawezi.
Huwezi kwenda kwa sababu wewe unatakiwa ukaoge. Huku wanakwenda watu ambao katika familia wameitwa wasogee pale mbele. Sisi ndo familia ya CAF sasa hivi ambao tuna mvuto, sio wewe. CAF wenyewe wanajua kabisa sisi alama moja ile inatupeleka robo finali. Tunashinda mchezo huu hapo, unafuata mbele. Tunashinda na tunakwenda robo finali, watabaki wanashangaa. Watu waandalie majina mengi mengi, si wanasema sasa hivi tunatembea na kalkuleta.
Mnapiga umehesabu sana.
Muda wote sisi tunapiga, na ndio mtu unatakiwa uwe hivyo. Kwanza kitu ambacho unatakiwa ujifunze ni kuangalia ni namna gani Engineer Hersi anafundisha watu. Game imeisha, anatakiwa atoke aende kule akaangalie mechi ya Al Hilal ya Sudani pamoja na wale watu gani MC Alger wanacheza mechi, anakwenda kutazama.
MC Alger.
Kumbuka wakati huo Engineer Hersi sio tu kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi yule ni scoutman, ni mtu ambaye anaweza taka utazama mchezo akampelekea German Machine maelezo kwa namna ambavyo niliwaona wale.
Kwamba hapa tufanye hivi, fanye hivi.
Kwa namna ambavyo nimewaona wale, gusa achia inawafaa. Utapita hapa, utapita hapa. Kwa profile kubwa aliyokuwa nayo, utaalamu aliokuwa nao. Sasa hiyo ndio maana ya kuwa na watu ambao ni bora katika michuano, viongozi bora. Anakwenda mpira unaisha tu, ananyanyuka anakwenda Mauritania kwa lengo la kwenda kuangalia ni nini kinakwenda kujiri usiku wa leo au kesho. Ndio watu wa mpira hao. Hasa wewe viongozi wako wamelala tu, Wamelala.
Ila wanaenda lakini walionekana Tunis.
Wanaenda wapi? Hata kama sasa wameonekana huko wanaenda kucheza na nani? Wote nyinyi ni waliofeli. Sasa labda wewe nikuulize, Simba amekwenda kucheza michuano ya shirikisho akiwa nafasi ya tatu, si ndio?
Ndio.
Nafasi ya tatu unaenda wapi? Nafasi ya tatu wewe umefeli. Ni mtu ambaye umefeli. Yaani sisi Dar es Salaam Young Africans tupo level ya juu. Yaani kama ni elimu ni elimu, tuko chuo. Simba wako chekechea huku.
Hawajaanza kabisa.
Hawajaanza kabisa, sio kuanza tu, wako chekechea huku wanakunywa uji. Sisi tuko chuo, utafanana na sisi?
Ni ngumu sana.
Huwezi kufanana na sisi. Sisi tuko kwenye vilabu bingwa. Yaani wale vile vilabu bingwa vya CAF vinavyocheza Afrika, vilabu bingwa Afrika. Yanga sisi tumo. Kuna vilabu vingapi barani Afrika? Vilabu vingi mno ambavyo injinia anaviongoza, vingi takriban 4000, 5000, 6000 huko. Vingi sana.
Na wenyewe wakiwemo wanaongoza.
Wale na wao wakiwemo, na wao Simba na wao sana waongoza ujeuri tu. Ujeuri tu, hawataki kusikiliza madini ya rais wao. Ni wajeuri tu.
Kwa hiyo rais wao wote
Lakini ndio injinia ni rais wao wote, na ndio maana injinia amewahi kukaa na Mangungu anamwambia, akimshauri, ndugu yangu, hii timu yako nzuri, ila unatakiwa ufanye 1 2 3. Lakini pia anamwambia kwamba unatakiwa uje ujifunze namna gani ya kuweza kuongeza chochote, kuongeza kipato katika klabu yako hii, namna gani ambavyo unaweza ukapata watu wa kusapoti, namna gani ambavyo watu wako hawa unaweza ukatumia rasilimali watu hii kwa ajili ya kuja watu wapate kadi, wakate kadi, klabu ipate hela. Amekuwa akimshauri vitu kama hivyo. Lakini unayemshauri ni nani?
Ngungu.
Yuko wapi? Kwa hiyo ni rais ambaye hawatengi, anawashauri wote. Alikaa akawapongeza Tabora. Hongereni sana kwa performance nzuri, mchezo mzuri na wana Yanga wote. Yaani nikwambie kitu, Sisi mashabiki wa Yanga sasa hivi tumeonekana kuwa wastaarabu na mashabiki bora duniani. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunafundishwa na Engineer Hersi na viongozi wetu wa Yanga namna ambavyo tunatakiwa sisi kuwa mashabiki bora. Kwanza kwa kutokuwapiga watu na kung'oa viti, pili kuwakaribisha vyema. Huwezi kuamini tukiwa kwa Mkapa, mashabiki wa TP Mazembe wanaondoka pale uwanjani, sisi tunawapigia makofi, haukuona?
Niliona ukalimu ule.
Tunawakarimu, tunawapigia makofi, lakini sisi kwao walitupigia makofi au walitupiga makofi?
Piga makofi.
Tulipigwa makofi. Sasa sisi tunawapigia makofi, piteni baba.
Kwa hiyo tutegemee kwenye tuzo ya CAF mashabiki bora itaweza ikaja Jangwani sasa hivi.
Ya kwetu ile, ya kwetu ile. Kwa sababu sisi tumefungwa tukapiga makofi, Ibenge akapita. Tumewapiga Mazembe mashabiki wao tukawaonyesha kwamba sisi tunataka amani. Mashabiki tunatakiwa tupendane, sio tupigane. Tunawafundisha Mazembe. Mazembe wenyewe hawakuamini, walijua watachapika makofi, lakini sisi tupo kwa ajili ya kusikiliza serikali yetu inasema nini. Tunataka amani katika nchi hii. Sisi hatuwezi kuwa watu wa hovyo tukapingana na serikali tukavunja amani ambayo imetafutwa kwa miaka mingi na waasisi. Mama yupo kwa ajili ya kuiangalia amani ya nchi hii. Wewe nani ukang'weng'we viti? Wewe unajua hata kile kiti kimewekwa kwa bei gani? Unajua kiti kimetoka wapi? Alafu unakuja mshabiki wa hovyo unang'oa kiti. Serikali tengeneza kwa gharama kubwa, wewe ukang'oe. Ndio maana serikali inawapenda mashabiki wa Yanga.
Ila kuna ilisikika kuwa mashabiki wa Simba Sport Club walivyokuja KMC kama walifanywa vurugu hivi na mashabiki wa Yanga. Ilisikika hiyo.
Hapana, Simba hawakufanyiwa vurugu na mashabiki wa Yanga. Wanaingiaje na wakati unacheza wewe na timu nyingine? Sasa wanacheza na JKT. Sasa mtu wa Yanga anaingiaje? Simba wao kitu ambacho walikifanya ni kutaka sasa baba mwenye nyumba haruhusiwi kuingia ndani. Sio, unanielewa? Yaani wewe ni mpangaji unataka baba mwenye nyumba asiingie hata ndani. Wale KMC uwanja wao, wewe aliyekufanya wewe usijenge wa kwako nani? Kama ni kufanya mazoezi si ukafanye Bunju huko. KMC anataka kufanya mazoezi. Huu muda wa asubuhi tunajua sisi mpangaji wetu ana wageni baadaye. Ndugu zake wametoka huko wanakuja baadaye kuzungumza naye. Hasa kama ana wageni baadaye, wewe nani unaziwia? Eh? Simba naziwi
Walisema alikodisha, na mtu akikodisha uwanja ni siku moja anaachiwa.
mwenye nyumba nani?
Mwenye si hao watoza.
KMC si ndio mwenye nyumba? Kama mwenye nyumba ni KMC, wewe unachotakiwa ufanyeje? Wewe unachotakiwa kukifanya, wewe unatakiwa sasa baadaye. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba walitakiwa kuacha KMC wafanye mazoezi yao asubuhi. Kisha baada ya hapo baadaye na wao wafanye jambo lao. Wana mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni ule ubabe tu katika nchi, ni ubabe tu.
Pengine Kizinga Clatous Chota Chama analinganishwa na MVP wa Ivory Coast. Wanaokosea heshima mpira wetu hivi.
Nimesikitika sana. Yaani
Tusikitike kwanza.
almanusura nilie. Unamfananisha Chama na watu wa ovyo. Chama yani bwana kama juzi hapa mzee mmoja anamkosea heshima Aziz Ki. Nililia mimi nusu nimuambe makofi hapa. Mzee mmoja wa Simba anamzungumzia Aziz Ki vibaya. Nusu nimuambe makofi. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana respect, wanatakiwa kuheshimiwa katika nchi hii, Aziz Ki na Chama. Unamuona Chama makubwa aliyofanya pale Simba. Labda nikuulize wewe swali. Simba Chama alivyoondoka Simba walimpa thank you?
Hawajampa.
Hawajampa kwa sababu bado mpaka sasa hivi wana kidonda kwenye moyo wao.
Bado anawatesa.
Ndio yule Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ninaoni nao. Unajua ile ninaoni nao. Hawezi kuingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Kwa hiyo uwezo wake ni wa ninaoni nao. Na pale Dar es Salaam Africans mtu pekee mwenye mamlaka ya ninaoni nao ni mmoja. Huo ndio mfumo na slogan ya mpira kwenye timu husika. Yanga sisi mtu ambaye anatakiwa acheze ninaoni nao ni mmoja. Naye akae kwenye position ya namba moja. Anakuwa na rotate pale. Ni Pacome Zouzoua ndo ana jukumu la kuzunguka kila sehemu.
Zizou Ivory Coast.
Zouzoua, professor, the only one, Pacome Zouzoua. Mchezaji anaye mpaka sasa hivi ukimwamsha Ahmed Ally usingizini. Bana, angalia mtu mwenye nywele kichwani akiamka hivi anamuona Pacome Zouzoua.
Anamsumbua sana.
Anamsumbua, anatamani kumuona. Na anatamani hata kwenda kumpa mkono hivi washikane mikono.
Ahmed Ally kweli?
Hey, mimi si taarifa ninazo. Mandala sana ananiambia vitu vingi.
Wanataka amshike mkono. Ndio maana alikuwa anamsema.
Hey, anatamani.
Ndio maana alikuwa anamfuatilia.
Ndio maana na hatuacha kumfuatilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani huyu Chama, Clatous Chota Chama ni level nyingine. Chama usimfananishe na watu kama hawa. Utakuwa huna fadhila. Wewe utakuwa ni mtu ambaye una roho mbaya na chuki. Chama amefikisha wapi Simba? Chama tangu ameanza amefikisha mbali sana klabu ya Simba. Chama ndo sehemu ya mafanikio ya Simba.
Kwa hiyo lazima ujivunie, umheshimu, na ndio maana kwa kuwa inawauma sana hawakumpa thank you mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu bado yuko kwenye kifua chao wanaumia. Kwa Chama ni mchezaji wa kipekee. Chama ni mchezaji ambaye mmoja kati ya wachezaji ambao tunatakiwa kuwaheshimu katika ardhi yetu ni Chama. Huyu mwingine bado anajitafuta, ndio kwanza amekuja msimu mmoja, kwa hiyo muacheni kwanza aendelee kupambana. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya.
Ahua.
Ahua ni mchezaji mzuri, lakini shida iliyoko kwake yeye ni zile nyingi nyingi sana. Ni mchezaji mzuri, lakini zile ninao ni nyingi ambazo hazitakiwi na hazifai.
Pengine hapo hapo kwa Young Africans, Chama karejea kikosini na ataungana na timu kwenda Mauritania kwa mchezo dhidi ya Al Hilal. No Chama, no Pacome, watu kama mjawamisi hivi.
Unajua maana ya kuwa na kikosi kikubwa na kipana ndio hii. Moja kati ya watu ambao mimi nawakubali ni German Machine. Kocha ambaye amekuja kuonyesha ukubwa, amekuja kuonyesha utofauti na darasa kwa makocha wengine. Anawafundisha usikae na nguo moja tu kama kijola. Anawafundisha namna gani mnatakiwa kuwatumia kila aina ya mchezaji.
Kwa hiyo Kizinga, kwa kuna watu wanakaa na nguo moja.
Ndio.
Wakina nani? Unaona ambao rotation kubwa Kizinga.
Sasa watu wafiche nini? Ubaya ubora, unaona kuna mabadiliko pale?
Rotation kubwa bana.
Wewe kila siku golini yuko nani?
Si golini tu.
Yuko nani golini?
Kamara
Sasa Kamara, wengine hakuna.
walidaka lakini Manula
Nani amedaka? Huyu Aishi Manula amedaka mechi gani? Kama sio mechi ile, mechi ya Al Hilal ya Sudani ambayo ni majaribio tu, ile mechi ya friend match. Hadadaka mechi nyingine yote tofauti na ile. Kwa hiyo huyu ni kocha wa kaliba nyingine, kocha ambaye anatumia kila mtu. Ukiperform vizuri anakuweka. Umeelewa bwana? Ni kocha ambaye anatumia wachezaji tofauti tofauti. Angalia upande wa pili Simba huko. Wachezaji ni wale wale. Namba 2 nani?
namba 2.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Namba 3 Mohamed Hussein.
Na Noma pia anapata nafasi.
Anapata nafasi wapi? Namba 2 Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 wanajuana kabisa Chemaloni Fondo na Hamza.
Wanabadilishana pale na
Na anabadilishana nani huyu mwingine anaingia dakika za jioni.
Karamusha huyo anaingia.
Huyu anakuwa anaingia juzi kaingia dakika ngapi? Za jioni. Yule sio mchezaji wa kuanza. Ataanza pindi ambapo mmoja kachemka, ndio maana unaona anaanza. Lakini rotation ya wachezaji yule hana. Ana wachezaji gani wa kubadilisha? Ndio anatakiwa wajifunze kwa German Machine, kocha ambaye anabadilisha badilisha wachezaji. Leo utamuona Shwaboy, utamuona Faridi Musa, utamuona Kibwana Shomari, Kibabage. Ana radha tofauti tofauti. Musonda utamuona wa tofauti. Anakuja kuwafundisha kitu cha kitofauti.
Soka la Kijerumani.
Soka la Kijerumani, German Machine, Gucha sia moja twende kwao.
Kwa Yanga hii.
Robo finali. Sio robo tu. Yanga hii imefanya makubwa South Africa, ikazurumiwa dunia ikaona. Rais wa CAF akatoa tamko la kusema kwamba nimeona dhuluma, nitajitahidi kulirekebisha ili wana Yanga wa Tanzania mnisamehe, tafanya marekebisho. Safari hii amesema VAR ikizulumu Yanga anaifuta kabisa, ikizulumu Yanga anafuta kabisa, hataki kuingia kwenye dhambi ya namna ile.
VAR Si bado lakini hamjaenda hata robo.
Tunaenda sasa, tunashindwa na nani anatuzuia hapa? Sisi wanasema tunatumia kalkuleta, hesabu zetu toka mwanzo tunazipiga mkononi. Sasa hivi mechi ya juzi ya Mazembe ndo tumenunua hizo kalkuleta unazisikia, ndo tunapiga sasa. Mazembe tunachukua 3, Ibenge tunachukua 3, tunabaki hapa kwa Mkapa hapa. Huyu akija tutakachomfanya kitu kibaya sana.
Pengine Ibenge anaonekana anasema hawezi kutumia wachezaji wake wote, maanake ashapita. Kama anatengenezea kinjia fulani hivi.
Hayo ni majukumu yake yeye kama mwalimu, kwa sababu hata kama ni wewe tayari umeshachukua ubingwa, umechukua ubingwa na una mechi moja mkononi. Ni wewe ukiamua unaweza ukamweka hata Mzee Swai, unamjua Mzee Swai?
Simjui.
Unaweza ukampanga hata golini akadaka. Hey, yeyote unampanga. Kwa hata pale kwetu sisi hata mwalimu Yanga unamuweka golini.
Mwalimu Yanga Kadaka.
Hey, anadaka ndio, kwani hujawahi kumuona anacheza mpira?
Sijawahi.
Godi Yanga hujawahi kumuona? Sekele wote au unapanga. Sisi tumeamua wenyewe. Kwa hiyo yeye atajua mwenyewe, atupangie full squad, apange kikosi nusu atajua mwenyewe. Sisi tulichofuata pale ni matokeo.
Watu wakaenda mbali wakasema labda ile mahusiano mazuri ndio yanawarahisishia hapa, mmenufaika Kizinga na mahusiano mazuri.
Mahusiano mazuri na nani?
Sina Ibenge.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kama tungekuwa na mahusiano mazuri si angetuachia sisi si angetuachia kwa Mkapa pale.
Si mchezo wa kwanza ule.
Mchezo wa kwanza, nisikize nikwambie, kwanza kuna kitu mnatakiwa mjifunze. Ibenge bado anaitaka nafasi kwa sababu Ibenge anataka awe juu zaidi ili ajihakikishie nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kukutana na mtu wa pili itakapopangwa, si ndio? Kwa hiyo huwezi kutuambia sisi kitu kama hicho. Yule ana pointi ngapi? Ana pointi 10. Bado umequalify sawa, lakini unaweza ukapinduka ukawa nafasi ya pili. Kwa hiyo anaitaka nafasi ya pili au anataka nafasi ya kwanza?
Sijaelewa, nataka
Anataka nafasi ya kwanza na ndio maana bado ataendelea kupambana. Ana michezo miwili na amequalify. Akipoteza kwetu sisi atakwenda kukutana na Mazembe. Jiulize swali, Mazembe akishinda mchezo wa Jumapili anakuwa na pointi ngapi? Atakuwa na pointi 5. Mchezo unaofuata kama kutakuwa kuna watu wamepoteza poteza hapa, bado na yeye atavuka juu kule. Umenielewa? Yeye ndio kitu kama hicho.
pengine hapo hapo kwa TP Englebert Mazembe ambao mliwapiga goli 3-1. Inaonekana mara baada ya mchezo ule kutamatika watu waliongea mengi sana.
Ndio wanaongea mengi kwa sababu kwanza ni watu ambao hawajielewi. Kwa sababu unaiangalia Yanga, iangalie kwa jicho la mtu aliyekwenda amerudi. Umeelewa bwana? Mtu ambaye sasa ana uchungu kwamba nilikuwa niko hivi, sasa nimekuwa hivi. Timu imekaa sawa. Usidharau Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo kwa namna ambavyo imetengenezwa unaona kabisa toka mwanzo inakwenda South Africa pre-season haijapoteza, imefungwa na wale watu kutoka Augsburg wa Wajerumani. Kwa hiyo Wajerumani wamempiga Bayern Munich 2-1, si ndio? Wamempiga 2-1, wamekuja na sema wametupiga 2-1. Kwa hiyo sisi kama Bayern tu, umeelewa?
Nyie kama
Kama Bayern, Yanga kama Bayern. Ndio Augsburg wamemfunga Bayern goli ngapi?
Kizinga
2-1. Wamekuja huku kwetu wametufunga 2-1. Sisi tunatoka hapo, kila aliyekuwa anakutana na sisi alikuwa anashinda. Amekuja tukampiga, amekuja tukampiga. Wale Kaizer Chiefs watu tumewapiga. Tumekuja Tanzania hapa tumeshinda kila aina ya mchezo. Watu walikaa vikao takriban 859,000 kidogo.
wakatulia.
Wakakaa chini wakasema Yanga hii unaifungaje? Kwa mtu mmoja mmoja hatumuwezi. Na ndio maana unaona tarehe 19 mtu mmoja alichemka. Kafanya kila namna, lakini 9 usiku watu wanapindua kibao kinageuka.
Pindua
Alafu mtu analazimishwa mwenyewe ajiweke, anajiweka. Unasemaje? Wakaona hawa watu tusipotengenezea bomu hatutoboi.
Kizinga hapo hapo, timu kubwa zimekuwa hazipewi ahadi bonus kwa mfano zikishinda. Na Young Africans ni miongoni mwa timu kubwa. Naona mpaka sasa hivi mmewekewa ahadi kuwa mkienda robo finali tajiri Gharib GSM anampunga kae.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama GSM ameweka ni sehemu nzuri na ni sehemu ya motisha. Mimi huwa napenda sana pindi ambapo namuona kiongozi anatoa motisha kwa wachezaji. Ni kitu kizuri sana. Umeelewa? Na sisi tunajifunza kutoka kwa viongozi wetu. Kama viongozi wetu wakubwa wanatoa ahadi kwa kuwapa hamasa wachezaji, nasi pia tumekuwa tukifanya hivyo. Umeshuhudia sisi mashabiki tunawajaza pesa wachezaji wetu, sio? Yeah.
Pacome alipendeza pale.
Alipendeza na tuliwaambia wachezaji hatutaki sisi kuona mnaleta jezi hivi. Tunataka begi. Walinunua begi, hujaliona?
Nimeliona begi.
Tunaweka hela mule sasa hivi kwa sababu ya kazi wanayoifanya. Kwa hiyo viongozi wakifanya hili na sisi tuko nyuma tunawasapoti. Kwa hiyo tuseme kwamba tunafurahi kuona alichokifanya, tegemea kuiona Yanga na kuingia robo.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.